Sasa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi amara an-nikaha ala al-islam wa ja'ala al-muslimina mawaddata wa rahma, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi. Salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi wa man tabi'ahu bi ihsani ila akhir az-zaman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ayuha ikhwatul barara, usikum ibadallah awwala nafsin bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuchunga chunga sisi wachache akatukutanisha katika kikao hichi cha kheri, kikao ambacho kinahudhuriwa na malaika, na kila mmoja akiondoka hapa anakuwa amesamehewa makosa yake, akatafute kazi mpya ya kufanya makosa mengine. Watukufu wa Islam, sina budi kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kadiri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha. Nitawasilisha kwenu maudhui yetu ya mada yetu iliyotangulia ya ndoa, wake wengi na uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu amesema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, katika surati An-Nisa aya ya pili, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah subhanahu wa ta'ala ameyathibitisha hayo kwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi tukiwa mbea mbili, wanawake na wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha hiyo ndoa ili watu wapate mawadda wa rahma, yaani mapenzi na huruma. Mtu anapokwenda kuposa, akikosa yule mke kama hakumuoa, basi hata akifa hahisi chochote. Lakini akioa, kama atakuwa hajaingia ndani, ataitwa tu ni bwana harusi. Lakini akioa, akianza kuingia ndani tu, anaanza kumuonea uchungu na anamuonea huruma na anampatia wivu mumewe au mkewe, kwamba tayari Allah subhanahu wa ta'ala amewakutanisha katika mapenzi na huruma. Nini ndoa? Ndoa ni mkataba wa kuishi wawili kati ya mume na mke. Pamoja na kwamba mume atakuwa na wake wengi, lakini atakuwa wanaishi ni wawili. Anapokwenda katika nyumba hii wako wawili, na akenda nyumba nyingine wako wawili, na akenda nyumba ya tatu wako wawili, na akenda nyumba ya nne wako wawili. Hatusemi ni mkataba wa kuishi watano, tunasema ni mkataba wa kuishi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, oweni mnawapenda miongoni mwenu wanawake mnawapenda wawili. Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini akaanza na wawili? Ameanza na wawili kwa sababu wenzetu wanaume wana nguvu za mwili, na pia wenzetu wanaume wana afya ndani ya viwiliwili vyao, na pia wenzetu wanaume wameumbiwa na kutamani, maumbile yao ni ya kutamani, tofauti na udhaifu wa mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala ndo aliposema waanze na mathna. Tunakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliishi na Mama Khadija. Mtu akiambiwa mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na Mama Khadija mpaka alikufa Mama Khadija, hakuoa mke mwingine mpaka alipokufa ndo akamuoa Bibi Sauda. Ndiyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa afanye vitu kwa matamanio ya nafsi yake, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya akipokea wahai kutoka kwa Mola wake. Hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kufariki Bibi Khadija, tunaona alimuoa Bibi Sauda. Badala ya kumuoa Bibi Sauda, mwezi ule ule alimuoa Bibi Aisha radhiallahu anhum. Hapa tunakuta kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alikushaipokea kutoka kwa Mola wake amri hii ya mathna. Hivyo watukufu wa Islam, ni kwamba amri hii haikuanza kwa Bwana Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Tuiangalie amri hii ilitokana kwa Nabiullahi Ibrahim kutoka kwa Mama Sara alipomuoa na kupita katika safari yake, akapita kwa yule mfalme Mnyambi. Hapo alipofanyiwa vitimbi Mama Sara, basi alipata zawadi ya Mama Hajira. Mama Hajira alipochukuliwa na Saidina Ibrahim pamoja na Mama Sara, wakaenda wakaishi naye huko kwao. Mama Sara kwa mapenzi ya mume wake alimwambia amuoe Bibi Hajira. Alimuoa Bibi Hajira, hali ya Mama Sara kuridhika. Tumemuona Mama Sara jinsi alivyofarijika kwa kuolewa Mama Hajira. Faida ya ndoa ya wake wengi, tunamuona Mama Sara jinsi alivyofarijika kwa kupata mke mwenziwe kwa matumaini ya nafsi yake au kwa ridhaa ya nafsi yake. Tumemuona Mama Sara hapa, badala ya Nabiullah Ibrahimu kumuoa Mama Hajira, alipata ujauzito wa Nabiullah Ismail alayhi salam. Badala ya kumpeleka tu kule Maka wakati ule, basi na huku Bibi Sara naye alibeba ujauzito wa Nabiullahi Ishaqa. Tumekuta kwamba Bibi Sara faida aliyoipata kwa kumridhisha mumewe, pengine kama aliojua kama pengine mumewe ana matamanio ya yule mwanamke mwingine, pengine angepata mwanamke mwingine, labda angepata mtoto, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzawadia Mama Sara kwa rehema zake Allah kupata mtoto anaitwa Ishaqa, hali ya kuwa Mama Sara alikuwa hategemei tena kupata mtoto, kwamba alikwisha kuwa ni mtu mzima. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipombashiria mtoto Nabiullah Ibrahimu kwa Mama Sara, basi alisema mke wangu ameshakuwa tasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia yeye anajua zaidi jinsi ya kumpa Mama Sara mtoto. Hapa tulikuta Mama Sara alimpata Nabiullahi Ishaqa, na pia Nabiullahi Ishaqa amemzaa Nabiullahi Yakubu, na pia Nabiullahi Yakubu aliongeza mke wa pili mama ya Nabiullahi Yusufu na Binyamin, na pia tumeona kwamba Ishaqa amemzaa Yakubu na Yakubu akamzaa Yusuf. Hapa tunakuta kwamba Ibrahim kutokana na zawadi aliyoipata kuzawadiwa na mke wake Mama Sara, amepata mtoto anaitwa Ishaqa. Kwa vile hapa tukufu wa Islamu ni faida iliyoje ambayo ameipata Mama Sara. Sifikirii kama mtu alikuwa hajapata mtoto kwa umri wa miaka 80 akaja akapata mtoto, faida au faida aliyoipata labda furaha yake itakuwa ya namna gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala amemridhia Mama Sara akampa mtoto hali ya utu uzima aliokuwa nao, kwa vile kuridhia kwake kumwongeza mume wake mathna kwa ridhaa ya nafsi yake. Hivyo tusiwahini waume zetu kwa ajili ya kukaa na mke mmoja. Hapa tunakuta kwamba tunamuona amekuwa ni mbora zaidi, pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora, lakini na Yusuf naye alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yupi mbora wa watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, mnaniuliza katika kabila la Waarabu? Akasema tunakuuliza ni yupi mbora wa watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale hakujisifu, pamoja wakati mwingine alikuwa akisema mimi ni mchaji Mungu wenu, lakini hapa alisema fa Yusufu nabiyullah ibni nabiyullah ibni nabiyullah ibni khalilillah. Tunaona Yusufu ni mtoto wa Nabii Yakubu, na Yakubu ni mtoto wa Nabii Yakubu, na Yakubu naye ni mtoto wa Nabii nani? Wa Nabii Ishaq. Yusufu ni mtoto wa Nabii Yakubu, Nabii Yakubu ni mtoto wa Nabii Ishaq, na Nabii Ishaq ni mtoto wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo utakuta Yusufu Nabiyullah ibni Nabiyullah ibni Khalilillah, yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena ni mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu, tena ni mjukuu wa nabii wa Mwenyezi Mungu. Hapa tumekuta faida aliyopata Bibi Sara. Amepata mitume wangapi? Amepata mitume watatu. Amepata mwanawe, amepata mjukuu wake, amepata na mumewe, na amepata na kirembo chake, kwa vile mumewe ni mtume, mwanawe ni mtume, mjukuu wake ni mtume, na kirembo chake Yusufu ni mtume. Tumekuta faida kubwa sana ambayo ameipata nani?
Mama Sara, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Uhondo ulioje kwa Mama Sara! Mwanamke huyu alikuwa mrembo, akipendeza, akijipamba mpaka ule mfalme akawa hajiwezi, lakini kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale pale ilitoka zawadi ya Bibi Hajira, na pia Bibi Hajira akazaa tunda ambalo ametoka Nabiullahi Ismail, na Nabiullahi Ismail pia amejaalia Mwenyezi Mungu katika kizazi hicho akatoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozijalia. Hivyo watukufu wa Islamu, hapa kuanzia hapo tu ukewenza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ukewenza ulianzia kwa Nabiullahi Ibrahim na Nabiullahi Yakub na pia Nabiullahi Ismail. Wote walikuwa na wake wawili wawili, walikuwa na mathna. Kwa vile tujue kwamba hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala isituchokeshe. Lakini watukufu wa Islam, tutakuta kwamba mwanamke anaweza akafanya amali nyingi tu, anaweza akasali usiku, akafunga Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani. Mwanamke anaweza akajistiri, mwanamke anaweza akaenda fi sabilillahi miaka 3, lakini anasema amri hii imekuwa ni nzito kwangu. Watukufu wa Islam, tunaendelea kuisisitiza kwa sababu watu wengi tu wanaona ukewenza ni shirki, wanaona ukewenza ni ugomvi, wanaona ukewenza ni uadui, na pia wanaona ndugu wa baba mmoja wakija hapa wakizaliwa na mke mwenzangu watamaliza mali yote, watachukua kila kitu, wao watakula sana, na atakuwa huyo mwanamke ana jamaa zake, tena ili kasri mie nitalirithi vipi? Kwa hivyo tusiwe na choyo, tuwe na mapenzi na huruma juu ya hawa wanaume, kama tunavyojua kwamba wanaume wamepambiwa kuwa na matamanio. Na hapa pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwamba yeye ameamrisha tu kama watu waoe, ameamrisha watu waoe kwa sifa, sio watu waende wakaoe mabarobaro na wahuni huko mjini halafu aseme mtu kwamba ninafanya amri ya Allah, mtu akakamatie akaseme ninafanya amri ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mwanamke huolewa kwa mambo manne. Mwanamke anaolewa kwa mali yake, kwa uzuri wake, kwa nasabu yake, kwa dini yake. Anaolewa kwa uzuri wake, kwa mali yake, anaolewa kwa uzuri wake, kwa mali yake, kwa dini yake, pia anaolewa kwa nasabu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati din, fadhfar bidhati din, akasisitiza hivyo mara tatu, fadhfar bidhati din, kimbilieni kwenye dini. Utakapomuoa mwanamume mwenye dini, mwanamke mwenye dini, basi tartabiadaka, itarutubika mikono yako itapata rutuba. Hata kubuguzi mwanamke mwenye dini, hata kama alibuguzika kidogo, lakini baadaye atasema nitafanya nini, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, mwanamke anapopata mke mwenziwe ajue kama amepunguziwa mzigo mzito. Si kweli kama mwanamume ana mimba mke wake, kweli wewe akuelemee tu na mimba yako pevu, lakini akiwa na mke mwingine utapata mapumziko. Au ukiwa na mimba naye awe na mimba, ukiwa na hedhi na yeye awe na hedhi, ukizaa umepata nifasi naye apate nifasi, ukisafiri unakwenda kwenu kuuguza mzazi wako na yeye pia akauguze mzazi wako. Lakini akiwa na mke mwingine, yule wewe mwenyewe atapata kukupumzisha, unafanya yako, na yeye pia yule mwanamume atakuwa anapata kukaa na mke mwingine, na pia ukoo utaongezeka, kizazi kitafanya nini? Kitakuwa kingi. Kwa hivyo tutapata faida kubwa kabisa tutakapokuwa na wake wenza. Hapa tunakuta kwamba mke mwenza anasaidia kazi nyingi tu pale mume anapokuwa na matatizo, au pia mke mwenza anaweza akaleta kizazi ikapatikana faida ya kuwasaidia ndugu zake wengine, au pengine wewe kizazi chako ni kidogo, lakini akija mwenzio akawa na uzazi mwingi, basi watoto wako watakuwa na ukoo mkubwa. Kwa vile inshallah tutakuwa tayari katika kujitahidi inshallah katika jambo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii wanawake wengi wanaipinga na hawako tayari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hiyo ni amri, na anaposema tazawwaju alwaluda alwaduda, owane wanawake mnaowapenda tena wenye kizazi, sio mkawaoe watasa. Na hatusemi kwamba tasa si wanawake, lakini uoe unayempenda na pia mwenye kizazi. Na kama umemuoa yule ambaye hana kizazi, basi baadaye akuruhusu wewe upate ukaoe mwenye kizazi ili uweze kuongeza family na pia uweze kupata watoto. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni mkaoe huko ulimwenguni jamani, oweni mpate mzae, wewe ni wanawake wenye kizazi mpate mzae, ili nijifaharishe kwa umati wangu siku ya Kiyama. Hivi tunakuta kwamba tumeipinga amri ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni mahodari wa kumsalimia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imesimuliwa na Ahmad na Imamu Ahmad na pia imesahihishwa na Ibn Hibban. Wanawake wa Kiislamu, nakuhusieni kama ninavyohusia na mimi nafsi yangu kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika amri yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Ahzab aya 35, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu amra wa rasulahu an yakuna lahumul khiyara min amrihim waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hiyo, haiwi kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke atakapoamua jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake, akawa mwanamke huyo muumini huyo mwanamke au mwanamume ana hiari kutokana na amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayepinga amri hiyo atakuwa ameasi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha, anasema waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake basi amepotea kupotea kuliko mbali kabisa, amepotea kupotea kuliko wazi kabisa. Hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwamba tusiipinge amri yake. Hapa tunakuta kwamba wanawake wengi hawataki amri hii, na pia kama mume amepata safari, mume amepata safari ameondoka, pengine ana mashamba, basi mwanamke yule ana watoto wakubwa, mwenzio ni mdogo, atakwenda akachume nazi atumie peke yake, atakwenda akachume karafuu anike atumie pesa peke yake, bila kujali kwamba mwanamke mwenzake naye ana haki na pia ana watoto wadogo. Atakwenda pengine atume wanawe aende akang'we mihogo apike ale na wanawe, mwenzake asimjue shida yake. Kama kuna pesa benki, ende mwenye kitabu atakwenda akatoa akatumie peke yake. Watukufu wa Islamu, ni dhambi iliyo kubwa. Na pia mwanamke hufika hadi akamzuia mumewe asioe na akaoa siri kutokana na makosa yetu sisi wanawake. Jamani, anaoa siri, na hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mume anakufa analetwa kizuka na watoto watano. Kalimatu istighfar. Wanawake wa Kiislamu, roho mbaya haitatusaidia kitu. Roho mbaya itatusaidia kitu. Hebu nafe mume wa mmoja mwenye wake wawili, halafu mke mkubwa anayependwa sana au mke mdogo anapendwa sana, aambiwe kalale katika pazia uagane nao le bwana, umchezee chezee kidogo. Hebu nenda kamwage usiku mmoja uchezee chezee kidogo. Au kama ni mke mkubwa naye pia alikuwa anampangatia mumewe, hana nafasi na mwenzie hana nafasi ya kwenda kulala, anaogopa yeye, anahangaika usiku kwa kuwa mumewe kaenda kulala zamu kwa mke mwingine, anaumia, ile jambo linamuuma linamkerekea. Msubiri aje mfunge magoli. Haina haja ya kuweza kuleta fikra kwa mke mwenzio, au unakuwa husemi naye au unagomba naye mpaka unapigana. Jamani, tumsalieni Mtume na pia tuombe msamaha kwa yale ambayo yametendeka. Inshallah yasitokee tena, kwa sababu ni mambo ambayo yameoza katika jamii. Ukosefu wa mada hii ilikuwa izungumziwe watu wasiopungua 200 kama tulivyozungumza siku ya mwanzo, kwa sababu mada ni nzito na wenye makosa ni wanawake, na wanawake wanaiogopa na pia hawataki kuhudhuria katika muhadhara wa aina hii, na pia wanawake wanafanya makosa ya namna hii. Haya, mke mwenza asengenywa, atiliwa wakili. Mke mwenza anazuiliwa siku ya kulala na mumewe. Yoyote mwanamume ambaye atakubali kuzuiwa na mke amemuoa kwa sheria, basi atakwenda kutiwa motoni yeye na mkewe siku ya Kiyama, atashikana mikono. Kama amekufa mume, atangojiwa mke naye afe, wakashikana mikono waingie katika moto wa Jahannam pamoja, kwa sababu ni haki ya mtu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehi haki ya mtu. Anasema anasamehe makosa yote yaliyofungamana na yeye, lakini yaliyofungamana na haki ya mwanadamu hawezi kusamehe. Je, wewe uko tayari kwenda kujibu mashtaka ya mke mwenzio ambaye ulimzuilia zamu yake, au amemzuilia mkoba wake wa chakula asipelekee? Hivi ndivyo ilivyo. Na nimemkuta mwanamume anasema mimi bora niache na nisiweze kukaa na huyo mke mwingine, kwa sababu mke wangu nampenda sana na yule mwingine nilikuwa nampenda, lakini naona nitaingia motoni kwa ajili yake, bora nimpe talaka yule mwingine alafu iwe basi. Wewe mwanamume mjinga wewe, hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo sio amri ya mkeo. Wanawake wamezagaa tele, waruhusuni wanaume waoe ili tuweze kuwa wengi siku ya Kiyama. Na yote mwenye kulaani na akapinga, basi ataenda kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Mwenye kusengenya na kubebedua, yeye mwenyewe ndo atajibiwa na Mwenyezi Mungu siku atakaofunikwa ubao.
Haondoki mtu na mapambo yake aliyokuwa akimrushia mke mwenziwe roho, akaondoka na maherini na mabangili kochokocho. Ataondoka na sanda na kotoni tu basi, ataondoka na sanda na pamba tu, hataondoka na kitu kingine chochote. Yale aliyokuwa akirushia roho yote atakaanda, na kama alikuwa na mali hizo za mume anachizichezea zote ataziacha. Kwa hivyo tutakuwa tayari inshallah. Hebu tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi anavyotuelezea hapa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wanawake wanaosema kwamba hawezi magharibi ya roho. Hatuwezi magharibi ya roho. Kwa nini tie magharibi ya roho? Mimi ukioa, kama utakuoa, talaka yangu weke pale juu ya meza. Mimi talaka yangu niwekee pale nakwambia. Au leo hapa kaliki hapa, talaka yangu utaniwekea, na kama hukuniwekea basi uhakikishe ukioa mimi nitakula sumu. Tunaingia ndani ya shirki watukufu wa Islam. Akisikia tu mke mwenziwe anataka kuolewa, mumewe anataka kuoa, anafika hadi kwenda kwa mganga, kwenda kufanya shirki, akamchukua shetani akaja naye ndani. Kwa sababu gani mume asioe mke mwingine? Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowahimiza masahaba zake kwenda katika vita, kwa vile alikuwa anaipinga ile amri kwa sababu ni wakati wa joto, basi walisema kwamba ni siku za joto hizi hatuwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Tauba ya 81 anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunara jahannam ashaddu harra law kanu yafqahun, waambie kama ni bora moto wa jahannam kuwa na joto zaidi kama ingelikuwa ni wapambanuzi. Angalie mtu anapotumbukizwa katika kaburi lake, tena kuna tani 3 za mchanga, hailo joto atakalolipata pamoja na kubanwa, kuliko ukewenza ambao uko huru. Jamani, mtu akiwa na mke mwenza anapata kufanya ibada usiku. Yule mume anaenda kulala kwake, unapata kufanya ibada zako usiku vizuri tu, na pia unaweza hilo vijembe tunajipiga wenyewe jamani, tunajipiga wenyewe, tuchoke kutukanwa ndani ya misikiti kwenye maspika. Ukiwaona na mashungi makubwa tu mume asije akaoa. Amri hii tukiipinga itakuwa tumepinga nini? Aya 1666, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake ukipinga moja umezipinga zote, watukufu Islam. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa tunaambiwa, anasema kulikuwa na bwana mmoja, yeye alikwenda kumuuliza Mama Aisha radhiallahu anha kuhusu amali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amali zake anazozifanya ni nyingi tu, anaswali, analala, anaoa na anakwenda kuwapangia wake zake kila kitu na anafanya kila kitu. Basi wale wanaume walikuwa watatu, mmoja akasema mimi nitasali usiku kucha wala sitolala, na mimi mwingine akasema mimi nitafunga siku zote sitofuturu, na mwingine akasema mimi nitajitenga na wanawake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu qala, anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja rehma na amani zimshukia juu yake, hamidallah wa athna alaihi, alimshukuru Mwenyezi Mungu na akamtakasa. Wakala, alafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ana usalli, mimi ninasali wa wakati wa usiku huo, wa anamu, na pia nikishasali ninalala, nasali na ninalala, sikeshi mimi, wa asumu, na ninafunga, wa aftiru, na siku nyingine ninakula, watazawaju nisaa, na pia ninaoa wanawake, wa man raghiba an sunnati, na atakayezipandia sunna zangu, falaisa minni, muttafaqu alaihi, si pamoja nami. Na sima hadithi hii imesimuliwa na Imam Bukhari na Muslim. Hapa tunakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayepandia sunna zake hayuko pamoja naye. Kama atasema mimi nitajitenga na wanawake sitooa, basi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuoa ni suna yake na pia ni suna ya makhalifa wake, kwa vile atakayepandia suna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko pamoja naye. Tuko tayari sisi tuko pamoja na suna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuko tayari sisi kwamba sisi tuwe pamoja na makafiri? Tuko tayari sisi tuseme kufufuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anapinga ukewenza, ataingia vipi peponi wakati peponi kuna wakewenza 100 wanakusubiri? Tena wakewenza hao walioko peponi hawajaikanyaga hii ardhi ambayo imefanyiwa fisadi na zinaa, hawajaikanyaga ardhi hii ambayo imefanyiwa mambo ya utovu wa nidhamu. Ardhi hii watu wanayoiba vibaka haijafanyiwa hii, haijafumaniwa mtu ardhi hiyo nyeupe. Hiyo ardhi hiyo Wako wanawake hao hawajaja kuikanyaga hii ardhi yetu iliyomwagwa damu, ardhi hii inayofanyiwa vyama vya siasa, utovu wa adabu mtupu, kisichokuwa chama cha Mwenyezi Mungu. Waliokuwa wako katika kundi la Mwenyezi Mungu wanafanya vyama vya siasa katika ardhi hii. Hao wanawake hao wana macho mazuri sana, wanakaa juu ya mapembea, wanapanda mafarasi na watambezesha mumeo na wewe unaona. Sasa utaingia vipi peponi na unampinga mke mwenza? Basi kama unampinga mke mwenza hapa duniani usiingie peponi, utakuwa tayari? Utakuwa tayari usiingie peponi, watukufu wa Islam? Basi itabidi tuwe tayari katika kuingia peponi. Kwa sababu gani? Tukubali hiyo amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, man raghiba an sunnati falaysa minni, atakayezipandia sunna zangu hayuko pamoja na mimi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo anasema. Watukufu wa Islam, wanaume tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Imran, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa'i wal banina. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamepambiwa hao watu wanaume, wamepambiwa kuwa na matamanio wanawake na pia wanapenda watoto. Sasa wanaume wana nguvu, wamepambiwa kupenda na wanawake, halafu wewe kupambiwa kupenda wanaume zaidi ya yule aliyekuoa. Ikiwa atakuacha kwa bahati mbaya, ndio riski imekwisha, basi ndio utaolewa na mume mwingine kama Mungu amekupangia. Lakini huwezi kuolewa na waume wawili wewe. Lakini yeye ana amri ya kuoa wake wawili, watatu na wanne. Na pia kama atakuwa anachelea kuwa hatofanya uadilifu, basi ataoa mke mmoja. Hapa tunakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wenzetu wao wamepambiwa hawa kupenda wanawake, na pia anapenda kuwa na watoto, na pia anapenda kuwa na mali ili aweze kuhudumia hayo majumba. Hivi tunakuta kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa yeye ameamrisha watu ile amri ambayo yeye ameamrishwa na Mola wetu mtukufu. Watukufu wa Islam, hapa tunakuta katika upande wa wanaume wanapofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha kupitia hadithi yake aliyopokea Mama Aisha radhiallahu anha, qalat, anasema Mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaksimu linisaihi, akigawia wake zake, fayadilu, na pia akifanya uadilifu, wayakulu, na huku akifanya uadilifu akisema, Allahumma hadha kasmi fima amliku, ee Mola wangu, hichi ninachokigawa ni kile nilichokimiliki. Kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anachelea, nisije nikalaumiwa kwa kile nisichokimiliki. Hadithi hii imesimuliwa na maimamu wanne na imesahihishwa na Ibn Hibban na Imamu Hakim, lakini pia Tirmidhi ameitilia mkazo katika mapokezi yake, amesema sawa sawa ni sadakta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya uadilifu. Sasa in khiftu alla ta'dila fawahida, alla ta'dilu fawahida, kama mnachelea hamtakuwa na uadilifu, basi oweni mke mmoja nyinyi wanaume. Nyinyi wanaume msifanye dhulma, mkaoa mke zaidi ya mmoja, halafu mkafanya dhambi, mkawauzisha wanawake vifuu na uji, halafu wanawake wakaenda kuni wakalisha watoto, halafu wakachota maji na watoto migongoni, halafu wakachanja kuni wakapika majungu, pengine na jamaa zako watakuweko hapo. Kwa vile wanaume muwe waadilifu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha hapa kugawa, na pia amewafundisha kugawa chakula, na pia amewafundisha kugawa zamu. Hata mkisema mapenzi hayagawiki, lakini muyagawe, sio kama mmoja ulalie siku mbili, mmoja ukalale siku moja, itabidi ugawe bwana. Ukipenda penda kweli, mapenzi hayagawiki, hivyo si kweli. Ukipenda penda wawili na mapenzi ugawe sawa, na ukipenda watatu ugawe sawa, na ukipenda wanne ugawe sawa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo, alikuwa na wengine akiwapenda, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipitia nyumba zake zote, alafu ya mwisho ndo akaenda akalala. Na sote hivyo tunajua, na hadithi zipo na ushahidi upo. Kama ingelikuwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni kalamu, basi yote miti ingelikwisha, na kama ingelikuwa ni wino, bahari ni wino, basi yote ingelikauka. Hapa tunakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya uadilifu na aliwapitia wake zake wote. Hapa tunakuta pia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wakifanya mambo ya kipumbavu pumbavu, kumtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ile wivu wivu pale, Allah subhanahu wa ta'ala aliwakemea, aliwaambia huenda akakuacheni huyu, tukambadilishia wake wengine bora kulikoni nyinyi, tena wanawake Waislamu, tena wenye kufanya ibada, tena wanawake hao wenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, tena wanawake hao wajane na wari bwana, tutambadilishia mtume wa Mwenyezi Mungu Walinyamaza kimya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wa vijana vijana waliokuwa wakimfanyia wivu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa hana raha. Kweli mtu duithi aingie peponi, lakini sio hivyo pia kumtesa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tena akiingia nyumba hii tena unachelewa, sijui ulikuwa unafanya nini. Ni mkewe, kwani unajua kuna siri gani? Si kwamba labda Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akizitoa siri kama wanavyozitoa siri hawa wanaume wa sasa. Tunakuta kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuzitoa siri za wake zake, wala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuzungumza mambo ya kijinga ya ndani ya nyumba yake. Hakuweza kuzungumza mambo ya kijinga ya ndani ya nyumba yake. Hapa tunakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa ndani ya baadhi ya nyumba za wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka, Mama Aisha radhiallahu anha akawa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Ummu Salama alipika chakula. Alipopika chakula akamtuma mtumishi wake akipeleke kile chakula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambako alikuwa kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Basi alipokipitisha tu kile chakula yule mtumishi ndani ya sahani, basi Mama Aisha radhiallahu anha alipiga mkono ile sahani, ilianguka na vyakula vyote. Ilianguka na vyakula vyote. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alijalia kuviokota vile vyakula na akaviingiza ndani ya ile sahani. Alafu aliwaambia masahaba wa kile chakula, inasemekana chakula hicho kilikuwa ni kikavu. Basi alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mama yenu ameingia wivu, ameingia wivu mama yenu kidogo. Pale alijalia pia yule mtumishi kuambiwa asubiri, aichukue sahani airejeshe. Mama Aisha akailipa sahani ya Ummu Salama akairejesha. Wala hapakuwa na kichaka mtumishi kwenda kusema yale maneno, akafikisha kwamba leo sahani Mama Aisha kaivunja. Alinyamaza kimya na alipokea hadithi wengine, na pia haikutolewa kwamba Mama Aisha amevunja sahani ikawa ni aibu. Ingelikuwa ni waume zetu wa sasa, ingelitoka akaenda kwa mkeo hapo hapo na shati begani, kavunja bwana bimgeni, bimgeni leo kavunja sahani kwa sababu kimekuja chakula. Yeye ananipiga reja tu. Wanawake chakula kaivunja sahani bwana, sahani inabidi yaivunje, basi mimi sili tena kule kwake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma. Kwa vile wanafundishwa wanaume wasitoe hizi siri. Wanaume wa siku hizi ni wambea, wanatoa siri za wake zao, hata kama wake zao ni wagonjwa wa kitandani, basi wanakwenda kwa wake zao, wanakwenda kutoa hiyo aibu, na pengine atawahi kulala kule japo kidogo, kwa sababu huku mwanamke ni mgonjwa, tena mgonjwa wa wiki moja. Kwa vile wanawake wanaume na nyie acheni huo umbea kuchukua siri mkizitoa. Ingelikuwa hawazitoi hizi siri, wasingezifikia watu wake wengine kuzipata. Wanaume nao ni wambea, wanatoa aibu za wake zao. Kwa vile wasiwe na tabia kama hiyo wanaume, na wengi pasenti kubwa wanakuwa wanatoa hizo siri, ni wambea ajabu Rahmani. Au siku moja mtu anasema hey, mimi mume wangu kanambia hivi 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 mkewe. Kwa vile wanatoa hizo siri za wake zao wengine kuwapelekea wake zao wengine. Kwani leo handi zako huko sijui kuna ugomvi sijui, anatoa zile siri, na kama kuna hivi kuna hivi anasema. Kwa vile wanaume na nyie muache mambo ya uongo, kuchukua maneno ya huku mkapeleka huku. Tunakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyachukua, kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala anashishitiza hilo jambo la ndoa, na pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kutuelimisha. Wanawake tunapofikwa na masuala kama haya, letu sisi ni kusubiri, sio tutafute mashoga, mashoga hao awe ni mawakili. Jamani, tuna mtindo wa kwamba shoga anamchukia mke mwenza, halafu na ndugu yake shoga amkopera mke mwenza, halafu na huyo shoga kama ana wifi yake na yeye pia anaingia kazini, kama ana mwenzio anafanya kazi pamoja, na yeye pia anaingia mzigoni kumsengenya mke mwenza. Jamani, kwa nini tunachukua majukumu kama haya? Tunachukua majukumu kama haya, na jambo la kusengenya ni zito kabisa. Yeyote anayepita mwenzie akamfanya komo atakwenda kufufuliwa na komo meli tatu siku ya Kiyama. Na kusengenya ni msengenyo wa aina yoyote tu, kwani huyu mke mwenza yeye ndo mwenye haki ya kusengenywa, kakosa nini? Kwa vile tusiwe na tabia ya kumsengenya, usimtaje. Kwani lazima umtaje?
Unamtaja kwa sababu upate usingizi mpaka umtaje? Usimtaje sasa. Kama hakutaji usimtaje. Mke mwenza akiondoka, jamani, aagwe. Mke mwenza mmoja akiondoka amwage mke mwenziwe, na kama ana watoto amwachie. Lakini mke mwenza anaweza akaondoka, ukaja ukasikia kaondoka, pengine unakaa mlango wa nyuma wewe, yeye mbele, akawachukua watoto akawapeleka kwa shoga, alafu shoga yule akasema anaweza akapika asiwape ile. Basi kweli upike uji wa mapunje usimpe mtoto wa mke mwenzio, huna kitu, ni maskini. Basi hata ule uji wa mapunje upike usimpe mtoto wa mke mwenzio. Jamani, ni faida kubwa kuongeza ukoo, kwa sababu mtoto wa mke mwenza ni maharimu yako. Na wala hawezi kukuoa mpaka dunia itamalizika. Hata kama yeye ni kizee, wewe ni mtoto mdogo, wewe mwanamke, yule mtoto wa mume wako ni mtu mzima kulikoni wewe, kwa sababu kuna mtindo hawa wanaume wanaweza mwanamume mtu mzima akawa na watoto wake wakubwa, akaenda akaoa kitoto kidogo. Alafu pia wanawake kwa upande mwingine tutawasukumia kwamba staili yao inachangia waume kuoa kutokana na tabia zao. Inawezekana mwanamume akawa anaoa kwa sababu moja au nyingine. Mwanamke mume wake anaoa, pengine anaweza akalala na mtoto kitandani, akaacha nepi za mikojo kitandani mpaka usiku ukaingia, bado nepi ya mtoto aliyolalia iko juu ya kitanda. Nepi aliyolalia jana usiku iko juu ya kitanda. Kwa hivyo mume anakuja kitandani, anataka kupumzika, sharudi kazini saa 8, bado nepi ile iliyolalia mtoto kitandani ipo pale pale. Jamani, mume huyu atakuwa na moyo gani? Kwamba yeye kila akienda kazini akirudi nepi ziko pale, na hata akisema labda itaondolewa iko pale chini. Chumbani kuweko katika hali nzuri. Na wale wengine wenye wafanyakazi majumbani, kila kitu mpaka nguo ya mumewe fulana, singlet ya mumewe ya ndani inafuliwa na mfanyakazi. Tunakwenda ndani ya majumba, tunakuta viatu vya baba anataka kutoka, mfanyakazi ndo anavichukua viatu vya baba anakwenda kuvipangusa. Baba mwenye nyumba anavaa viatu alivyopangusiwa na mfanyakazi. Tunakuta kitanda kinatandikwa na mfanyakazi. Siku moja nimekwenda nyumba moja, nikamsikia anasema, mama, mbona unatoka udi ushamtilia? Udi utilia na mfanyakazi, akiolewa yeye utasema nini? Mara yule baba atasema huyu ndo barabara huyu. Udi pia na vitu namna hii anatia yeye ndani. Jamani, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa. Kwa vile wanaume wamepambiwa kupenda wanawake, mfanyakazi huyo atakuja kuolewa yeye, halafu mtu ajalie. Wanaume na nyie msiwe na tabia ya kuoa wafanyakazi wenu ndani ya majumba, mtawatoa damu wanawake, mtawatoa damu. Kuna mwanamke mmoja, simtaji jina lake, alikuwa na mfanyakazi wake, kila kitu anapewa, mpaka nguo za sikukuu, kila kitu anapewa, na akitaka kusafiri kwenda kwao ndio hivyo. Siku moja yule baba mara akaondoka yule mtoto wiki moja, na baba yule mwenye nyumba naye kapata safari ghafla tu, anakwenda Dubai. Kumbe yule bwana akaenda zake Shinyanga kumuona mfanyakazi. Anakuja yule mfanyakazi, anamuona ana mahina, kaja kumtembelea, anaingia ndani, yeye akaingia kule chumbani kwake. Mara na yule baba siku ya tatu yake karejea. Mara kidogo anakuta amekuja na jamaa zake yule mwanamke. Mara anaona vigelegele, kuna nini? Mara anaona, anamwambia mimi nilikuwa sijakwambia, lakini huyu mwanamke mimi nimemuoa kwa sababu hakuna matatizo. Mtoto wa kulea sio mtoto wa kuzaliwa. Mwanamke alizimia damu fulfuli inamtoka kila sehemu, roho inamtoka. Kwa vile wanaume na nyie muache haya mambo, sio mazuri. Mkitaka kuoa mkapose angalau kidogo kwa ala mbali. Msiseme tu wanawake wataki ukewenza, hatukatai, lakini time nyingine mnaumiza sana. Usimuoe tu mfanyakazi kwa sababu mtoto wa kulea ni kweli si mwanao, lakini ndio ukamuoa mfanyakazi ambaye ananitumikia mimi ndani na anatulelea watoto na alikuwa anamtandikia na kila kitu. Alikuwa anamtandikia. Sasa unakumbuka pale alikuwa anamtandikia. Usimwachie kukutandikia wala usimpe siri za baba, kwa sababu wafanyakazi siku hizi ni wari wapevu, ana miaka 30 anakufanyia wewe kazi, halafu anapiga pasi chupi pia unamwacha anaanika za mumeo, halafu anakunja anaweka, eti wewe mtu wa mjini karagabaho. Hapana, mwache akawe mbali, utaumia kidogo, utasubiri. Halafu watukufu wa Islam, tutakuwa tayari inshallah.
Usijipweteke pia, tusiwe nyuma katika kuwafanyia mapenzi na uadilifu. Mchukulie karatasi yangu, nani msemeni karatasi yangu, mgeni mwambie akupe ndani ya mkoba wake karatasi. Hivi ndio hali ilivyo. Wameambiwa kutamani hawa, na wanatamani kitu kidogo tu, wanatamani wao kitu kidogo tu wanatamani. Ni wanyambi wanyambi wanaume. Inshallah tuwe tayari katika kujihudumia sisi wenyewe mambo yetu, na pia tuwashughulikie sisi wenyewe. Anatandika tena shuka chumbani, atie naudi, nguo za kujifunika juu ya chetezo, kila kitu afanye yeye, hivyo si uzuri. Kwa vile inshallah tuwe tayari kujitahidi. Halafu pia atakapotukuta tutasubiria, kwa sababu hawa ndo wamekuwa ndo washakuwa na maradhi humo ndani ya nyoyo zao, wanapenda kuoa. Kwa vile na sisi tujitahidi ili yatakapotukuta ndio hivyo, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambia, anasema hapa Abdallah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema kala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashara shababi. Hapa anahimiza kuoa tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaja fa innahu a'adhu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija, muttafaqun alayhi. Hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdallah bin Mas'ud anasema ameambana Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi makongamano la vijana, kwa mwenye kuweza miongoni mwenu kuwa na nguvu za kuoa basi na aoe. Hakika huko kuoa basi kunatuliza macho na pia kunaweka sawa kiwiliwili. Ha? Kunatengeneza kiwiliwili na kunatuliza hayo maumbile. Basi aliyekuwa hawezi ni juu yake kufunga, kwa sababu kama atakuwa atafunga, hiyo funga ni ngao kwake yeye. Hatofanya mambo machafu, wala hatofanya zinaa, wala hatofanya mambo ya utumbo utumbo, labda kupenda wanawake wengine. Kwa vile inshallah tuwe tayari katika kujitahidi kuwaozesha pia watoto wetu wanapofika bale. Watukufu wa Islam, watoto wetu waliokuwa ni wari ndani ya majumba tunawaozesha hao waume za watu, halafu tukasemaje, ah, ndo alokuja hakuna cha mtu pekee. Lakini wako hajakwambia nataka kuoa, unamwambia mimi sina matatizo, weka pale kitu hichi. Wewe ukisha kuonyesha niweke nini, weka talaka yangu. Unaanza kudai talaka na kufanya madhambi, na kudai talaka ni madhambi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhimiza watu wadai talaka. Kuna mambo maalum ya kudai talaka. Kama mume labda atakuwa ni mgonjwa, pengine ana mabalanga na huwezi kumstahamilia, pengine atakuwa ni mgonjwa wa akili, hutoweza kumstahamilia, atakuwa pengine amepoteza nguvu zake za kiume, hutoweza pengine kustahamili. Kama wewe utakuwa bado ni kijana, si mtu mzima kama mimi, ni mtoto mdogo, pengine miaka yako 25 30, huwezi kulivumilia hilo, basi utafanya nini? Utadai talaka. Haya ni mambo ambayo yatakubalika kisheria kudai talaka. Mume ni mgonjwa katika nguvu zake za kiume, ni mgonjwa wa akili, ana mabalanga na pia pengine ana matatizo makubwa makubwa pengine katika sehemu zake za siri, huwezi kuvumilia, basi unaweza ukadai talaka, na pia utadai talaka kwa hikma na adabu ya Kiislamu, sio tu udai talaka manake kwa zogo. Kama atakuwa anakataa, basi utaita wazazi na pia utaelezea na atazungumza kwa hikma. Lakini yoyote mwenye kudai talaka ni haramu kunusa harufu ya pepo kama itakuwa hakuna kosa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kwamba ayyuma mraati sa'alat zawjiha talaka fa haramun alaiha rihatal janna. Anasema mwanamke yoyote atakayemdai mume wake talaka, hapa anasema min ghairi basi, pasipokuwa na ubaya, fa haramun alaiha rihatal janna, itakuwa ni haramu kwake yeye hataisikia hata harufu ya pepo. Jamani, tutakuwa tayari kuingia ndani ya moto? Kwani tunadai talaka kwa kuoa? Kwani kuoa ni sababu ya kudai talaka wanawake wenzangu? Tusidai talaka kwa vitu kama hivi jamani, msinyamaze. Ni kosa la kudai talaka hilo?
Basi tusidai talaka inshallah. Nafikiri tuwe tayari, kwa sababu kama vile tunavyoona watoto wetu na ndugu zetu wanaolewa na waume wenzetu, na pia tukasema kwamba naende si cha mtu peke yake, hakuna cha mtu peke yake. Na wewe pia muache aje mwenzio, hakuna cha mtu peke yake. Tuwe tayari inshallah. Na pia ndugu wa baba mmoja tuwajenge kwamba ni ndugu, kwa sababu wale ni maharimu. Tusiwafanye wale ndugu wakawa ni wagomvi wakagombana. Watukufu wa Islamu, mwanamke mmoja amefanya shirki hivi karibuni, hatotajwa, nafikiri watu wengi wamekipata hichi kisa. Mwanamke huyu amefanya shirki, badala ya mume wake kwenda kuoa, akaenda kwa mganga. Alipokwenda kwa mganga, akaambiwa kule kwa mganga apeleke kitu fulani. Kwa vile ukiona kwamba ameanika nguo yake, itoe uzi, lete huo uzi wa nguo yake wa mwanamke. Basi akapewa, akafungiwa fungiwa, akaambiwa akitoka mwanamke kwenda zake kazini, akaenda kwao, basi chukua wewe hivi vizizi na uzi wake wa nguo ufunike, lakini uende kinyume nyume. Sasa yule mwanamke hakujua naende kinyume nyume wakati wa kufukia dawa, au naende kinyume nyume wakati wa kurudi kuifukia. Pale ninaenda kuifukia naende kinyume nyume, au nikienda nende kawaida wakati wa kuondoka nende kinyume nyume. Akaenda akafanya vyake, la simuulize yule mganga nifanye vipi, aligeuka chura. Kisha kuyateleka maji niruke niingie momo, chura akafanya mabalanga. Kwa hiyo yeye hakuuliza nifanye nini, akaenda kuja kupita yule bwana kwa mkewe. Bwana kaanguka kapiga ukelele, nguo mkononi, wazimu chakari. Wazimu chakari, mwendawazimu wa kuokota makopo. Wazazi wake si watu wa dawa, si watu wa dini sana, wanajua kusali sala tano tu. Wende kwa waganga. Kwenda kwa waganga akachakura, kuchakura ramli kaonekana ni mke wake amefanya. Katika mke wake mmoja amefanya hivi, hawakumtajia ni mke yupi. Hapa mganga badala ya kusha kuchakura chakura akasema alete apeleke mgonjwa. Shetani kaja juu na shetani kikweli, mimi ni kibwengo mkubwa. Kaambiwa ende kinyume, ni yule yule aliyempa dawa kwenda kuzifukia, zikafukuliwa dawa. Vichupa vikafukuliwa, si vya muda mrefu kufukuliwa vichupa, jini yule akadai alichodai kama ng'ombe kama nini. Kijana yule akaanza kupoa kidogo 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 kidogo, lakini ndio vile lezi lezi. Kufika miezi mitatu, hujambo vizuri mwanangu, ushakuwa umeweza gari kuendesha, kazini unaweza kwenda, buni nenda kazini kwanza. Akaenda kazini. Haya, wakaitwa wake zake na wazazi wao. Wazazi wao wote wawili, na yule bwana kidogo alikuwa nazo pesa, ni mtu wa benki huko, tena mhasibu mzuri tu. Wamerejeshwa kazini, hali yake ni nzuri, hali yake ni nzuri ya maisha. Mwanamke aliona hapa atazaa huyu, alafu atarisi ama kasri na mapesa, bwana pesa za benki zote atazipata yeye, kwa vile acha nimtie wazimu mimi mwanamke. Lengo lake ni kumtia mwanamke wazimu, sio yule mume wake. Lakini kinyume chake kafanya sivyo, kaingia wazimu mume wake. Wazazi pale pale wakamwamrisha amwache mke mdogo. Mke mdogo akasema mimi si, akalia mpaka garagara, kaambiwa tua. Talaka zote kapewa. Akageukiwa na huyu huko, bibi itikia talaka zako zote, mpe zote. Akapewa talaka zake zote. Wakakosa mume na wakaambiwa asichupe ndani, watatolewa kila kilicho chao, kwa sababu hawa wamefanya shirki. Nani atakubali mwanawe afanye mwendawazimu? Wewe utakubali? Baba na mama na mabibi wote wamekuja juu. Mganga kayazungumza ya ukweli kabisa, watukufu wa Islam. Tumeingia katika shirki kwa mume tu. Mbona akifa uingie ndani ya pazia, ingia basi. Nenda naye kaburini ukalale naye. Unalia siku mbili tatu, miezi minne, anakuja mchumba mwingine anakuoa, unamwita Bwana Hamdani. Allah, ilikuwa je yule uliokuwa ukimkataza kuoa? Yule uliokuwa ukimkataza kuoa umemkaanza moto wewe yule. Halafu tuna mtindo wa kwamba tunawanuiza watoto wanapoolewa. Wafanye hivi na wafanye, na wakiozeshwa mume pale wanapozaliwa hukaanzwa moto, kwamba hapa tukukaanza moto, wewe asije akaoa mke mwingine, wewe na yeye. Ala, asioe umemzaa wewe, ulipeleka ugogo mama yake alivyoota moto. Tena pengine asioe, lakini mama yake hana ruhusa kuingia ndani ya nyumba. Asioe, ndugu zake hana ruhusa kuingia humo ndani. Jamani, tuache huo ufisadi. Tukiolewa tuache ufisadi, wakwe waingie ndani ya majumba na wapate haja zao kwa watoto wao. Tusifanye fisadi na fitna. Watukufu wa Islam, wanawake ni fitna sana kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amesema, innama dunya hulwatun khadira. Alisema hakika hii dunia utamu wake umepiga rangi ya kijani kabisa. Fa inna Allaha mustakhlifakum fiha, na hakika Mwenyezi Mungu amekuhitilafikieni ndani yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fattaku dunya, basi ogopeni hii dunia, wattaku nisaa, na pia muogope wanawake, fa inna awwala fitnata bani Israila kanat fi nisa, hakika fitina ya mwanzo wa watu wa Israeli ilikuwa ni mwanamke. Watukufu wa Islam, wanawake imekuwa ni fisadi. Haya, unakwenda kwa mwanamke, kwa wifi yako unakwenda, anaficha kila kitu, usikiane. Wewe unakwenda kwa mkweo, imekuwa mkwe yule hakutaka hata kukuona, anafunga mlango, anaenda kukaa barazani, hakupakulii, hakupakulii kabisa, wala hakwambii karibu chai, wala hakwambii karibu pite ndani. Siku moja kuna mtu kaenda kwa mkwewe, alipofika, mjambo, hatukwambii karibu, wala hatukwambii pite, wala hatukwambii nenda. Ukitaka pita, usipotaka kaa kitako nje, hatukwambii karibu, wala hatukwambii upite, wala hatukwambii nenda zako. Mkwewe alompa mwanawe akapiga vigelegele, akapika na pilau, akamfanyia harusi. Kwani mume asioe? Asioe kwa nini mke mwingine na wewe huna adabu? Wewe unamla roho mkweo, halafu yeye asioe. Kwa nini asioe? Tujitahidi pia kuyaimarisha hayo majumba. Sasa wewe mtoto wa watu kazaliwa, halafu umeolewa wewe, umekuwa huna adabu kiasi hicho? Hutaki mkweo aje pale, umemzaa wewe yule, ala asioe mke mwingine, wifi asije. Halafu na nyie mawifi ni mafisadi, kila afanyacho yule aliolewa hana jema. Fadhila ni kusengenywa. Kusema jamani, najitahidi kufanya wema, sina jema, fadhila ninasengenywa, mie sina raha, kila ninavyokaa wifi zangu, kila ninavyofanya. Kwani ni mawifi nao wanakuwa na tabia kama hizo, kwa hawampendi wifi yao. Na kama ana wake wawili mawifi huanzisha fisadi, wakenda kule kwenye mitumba na toka maskati. Kama kuna mke mmoja ana jamaa zake Dubai analetewa mitumba, basi huyo ndo atakuwa ndo wifi kidonda. Na yule aliyekuwa pangu pakavu tia mchuzi, yeye yule hatakiwi, harowi ni mtu. Kwa sababu gani tunakuwa na tabia kama hii? Na wale wote ni sana wake wa ndugu zako, ni mawifi zako. Watukufu wa Islam, kwa nini tunakuwa na tabia kama hii? Kuwafanya mawifi zetu si watu, labda wale wawe na kitu tu ndo watakuwa ni mawifi zetu. Halafu na hao wakwe nao hawana subira hata kidogo, hawawezi kusubirisha wakwe zao, hawajui kama wale ni watoto wanataka kupatanishwa na waume zao, wakae watulie. Yeye utamwambia tu avurumishe talaka, mwache, hafai. Suluhisha kwanza, mambo yende pande zote nne, yende kwa mkwe, yende kwa wifi, yende kwa mkwe upande wa kwa mume, na pia yaje kwa mume mwenyewe na mke. Samahani kidogo. Tatizo, tuwe na subira kwa wale watakaotufika mambo kama hayo, watukufu wa Islamu. Nafikiri tutakuwa tayari. Mariam, Waislamu tumeumbwa sisi hali ya kuwa tunatakiwa tuwe na subira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabaru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tumeambiwa, enyi mlioamini, subirini na muwasubirisheni wenzenu na muwe madhubuti katika kusubiri ili mpate kufaulu. Sasa kama tutakuwa hatuna subira tutakwenda wapi? Na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala man sabara wa ghafara inna fi dhalika la min adhmi umur. Anasema hakika wenye kusubiri na wakasamehe, basi hilo ni jambo linaloadhimiwa na kila mmoja wetu watukufu wa Islamu. Kama itakuwa hatuna subira katika misukosuko ya dunia, tutakuwa na hali gani? Na hapa tunatakiwa tuwe na subira, tuwasubirie hao waume, tuwasubirie na hao wake wenzetu, kwa sababu nao wana haki ya kusubiriwa, ni binadamu. Pia tuwasubirie hao mawifi na wako, jamani, tusifanye ufisadi. Na wewe shoga unayefanya ufisadi hivyo hivyo, na wewe jirani wa shoga ufanye hivyo pia, ujue kwamba ukimfanyia uovu jirani yako utaingia ndani ya moto wa Jahannam, kwa sababu jirani ni mmoja ambaye atamuingiza mtu ndani ya moto. Kwa vile shoga na jirani ya shoga na wote jamaa za shoga na mawifi zake shoga na shemegi zake shoga na wote majirani wale Zake yule mke mwenza, wote watamchukia mtu mmoja. Kwa sababu gani? Mtu anamwita mke mwenziwe miguu ya sheunge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza watu kuitana majina mabaya. Hili ni jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza watu wasiitane majina mabaya. Watu wengi wanaelewa kwamba mke mwenza ni uadui, lakini ukewenza sio uadui. Ukewenza ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si kitu chengine chochote. Chengine, watukufu wa Islamu, hapa tuko karibu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale wenye wake wenza na wale waliokuwa na majirani zao hawasemi, na wale wanaoshadilia mashoga zao kwa wake wenzao kwamba wawe wabaya na kuambia mrushe roho, kuna kuja Ramadhani. Ramadhani tayari imeshatufunika, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza siku kama hizi kwamba tayari tumeshafunikwa na kivuli cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuache mambo ya kusengenyana, milimi yetu na chuki zetu tuzidhibiti ndani ya vifua vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku kama hizi alikuwa anasema, enyi watu, kwa hakika mmefunikwa na kivuli, kivuli cha rahma, kivuli cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi baraka, mwezi ambao ndani yake muna usiku mmoja ni sawa sawa na miezi 1000 ukifanya ibada, sawa sawa na miaka 80, watukufu Islam, wakati ni usiku mmoja. Kuna kuja Ramadhani na sisi milimi yetu hatuiwezi, tunakwenda kiguu na njia hapa na pale kwenda tukisengenya watu, hususan mke mwenza asengenywaye. Waislamu, ni lazima tufanye uadilifu pia katika haki hii. Hii ni haki ya kila mmoja, sawa? Yule inayempata basi ni haki ya kila mmoja. Kama atakuwa amepatwa na ukewenza, hiyo ni haki yake, amepatwa. Kwa sababu mtu asije akamwona mwenzi ana mke mwenza, mimi mume wangu hao, huwezi kujua. Huwezi kujua, hakuna nafsi inayojua lipi litamfika. Waislamu, hakuna nafsi ambayo itajua kwamba mtu atafikwa na lipi, kwa vile ni haki ya kila mmoja, itamfika hilo. Kama amepangiwa limfike, basi hilo jambo litamfika, wala hana ujanja wala hana vya kulipinga, kwa sababu mume akitaka kuoa huna vya kumfanya. Anaweza ukamfanyia kila kitu, na pia unaweza ukamfanyia haya yaliyokuwepo hapa pia asioe, ikawa yeye ndo ridhaa yake hiyo kuona mikojo, na pengine ikawa yeye ndo ridhaa yake kuona hizo ng'ande, na pengine ikawa ndo ridhaa yake kama ndani mtu hasuki nywele. Pamoja na kwamba tunahimizana watu wajipambe wakae vizuri, lakini jamani, kuna kuja Ramadhani, tusisengenyane. Mke mwenza isiwe ndo sababu ya kwamba afungulishe saumu zetu. Mtu kama atakuwa anamsengenya mtu yeyote mbali na mke mwenziwe, basi pia atakuwa hana funga. Na sisi tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hana mbieni na mwezi mtukufu wa Ramadhani mke mwenza hasengenywi? Hasengenywi? Hasengenywi kwa sababu gani? Kwa sababu gani asengenywe na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa vile iachwe mambo ya kusengenya, watu wasifanye hivyo. Kila mmoja ajitahidi katika yeye mwenyewe nafsi yake, aseme yalla nafsi, yalla nafsi, yalla nafsi, yalla nafsi. Kila mmoja hajijui jamani, tutaondoka ndani ya ulimwengu huu. Hali ya kuwa tutakapoondoka ndani ya ulimwengu huu sisi tutakuwa ni mas'uli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakaa kitako siku zote tunahimizwa sisi na wanaume hao kwa ukewenza waone hivyo hivyo na mashungi. Aya hiyo ya shungi nakwambia wameiona tena. Jamani, musikae na mashungi mpaka usiku, jipambeni kwa waume zenu, halafu wakioa mukalia. Jipambeni kwa waume zenu, mashungi kaeni nao mchana tu, usiku tight na night dress, kwa sababu usiku waume pia wanakukutani na mashungi. Nimeipata kesi hivi karibuni kama mwanamke kakaa na shungi mpaka kalala nalo juu ya kitanda. Aka we mwanamke unalala na shungi, wallahi nitaoa alala na shungi mpaka juu ya kitanda. Aka halafu akioa unaleta kesi asioe shungi mpaka usiku juu ya kitanda na suruali refu na soksi. Kwani atakubali huyo mwanamume? Ni mwendawazimu yeye? Na yeye kashapangiwa matamanio, atalitamani shungi. Shungi tu lililozongwa zongwa hivi na mikabu juu ya kichwa, mtu ashalala. Kwani mume atakubali hivyo? Kwa vile watu wawe tayari jamani, inshallah katika kuimarisha majumba yao. Inshallah nategemea kwamba nimesema mengi, na ingelikuwa maneno kama tulivyozungumza ni miti ya dunia nzima, ni kalamu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno basi tungeandikia miti yote, basi maneno hayeshi. Na pia ingelikuwa bahari ni wino, basi tungeliuandikia huo wino wote, bahari yote ikamalizika. Lakini vipi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasingemalizika? Watukufu wa Islamu, moto wa Jahannamu si kitu cha maskhara wala si kitu cha mzaha. Mwenyezi Mungu anausifu moto katika hadithi al-Qudsi, Na sisi hatuitaki pepo kwa sababu ukewenza uko peponi. Wakewenza 100 anamsubiri mtu mmoja tu, mume atakuwa na wake 99 na endo wa 100. Huyo ndo hana kitu huyo. 100. Sasa kama hutaki hapa utakwenda kuingia kwa pepo ya Mwenyezi Mungu. Peponi kuna neema. Kuna wanawake wazuri bwana. Mwenyezi Mungu amsifu wao wanawake waliokuwa hawajaja kuikanyaga ardhi hii. Anasema Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anasema utaona kama ni lulu ndo kwanza imetoka katika chaza. Peponi huko kuna neema, sio kama hapa palipokuwa pana balaa chungu mzima, sijui pana miti miti ukafikiri ndio bustani hii. Ah, jannatu tajiri, ni pepo hiyo ambayo inapita chini yake mito, min tahtiha al-anhar, tena khalidina fiha abada, mtu akae huko milele bwana. Radhiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Watakao yapata hayo bwana ni wale ambao wamemridhia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ameridhika kwa kuzitii amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayepata hayo ni yupi? Dhalika liman khashiya rabbah, atakayepata hayo ni yule mwenye kunyenyekea kwa Mola wake. Kwa vile tumekuta hapa ukewenza, hatukuanza sisi watukufu wa Islam. Na pia katika kuusifu moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, la wuzu qit'atan minan nar ala jabal kashibir ala jabal, anasema Mwenyezi Mungu la wuzu, lau kingeliwekwa qit'atan minan nar kashibir, kipande cha moto kama shubiri moja, ala jabal, katika jabali ile kubwa unalolijua wewe la Uhud au lingine lililokuwa kubwa zaidi, anasema nikaekwa hapo, lazaba ila al-ardhi sab'a, lingelididimia hilo mpaka ardhi ya saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa rehema zake, watukufu Islam, moto wa Jahannam sio kitu cha masara. Tumwombe Mwenyezi Mungu atustiri. Watukufu Islam, tutakuwa tayari katika kuitii amri hii. Jamani, wanawake wa Kiislamu, mtu ambaye mumewe ana safari na akawa na chochote benki na akaamrisha mmoja mwenye kitabu akachukua matumizi, basi inshallah amgawie na mwenziwe, asitumie peke yake. Na yule ambaye mume ana shamba kikichumwa chochote, basi inshallah watumie kwa pamoja, na watoto wao wawanyenyekeze, wawe ni ndugu inshallah. Jamani, tunaambiwa hakuna ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu mulio ndugu. Kwa vile udugu, sisi sote hapa ni ndugu, lakini je, wale ambao wako katika ukewenza na watoto wao waliowazaa wamekuwa ni ndugu zaidi? Kwa vile inshallah tutakuwa tayari. Qala Rasulullah alayhi wasallam, khairul kalami ma kalla wa dalla, ubora wa mazungumzo ni machache yenye kutoa faida. Nilichozungumza sihaba. Allahumma qad balaghtu, namshuhudisha Mwenyezi Mungu kwamba nimeufikisha ujumbe, na ujumbe huu sikuufikisha kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nimeufikisha makusudi ili watu wapate kuelewa kwamba sisi wenyewe tujikanyage sisi wenyewe kwamba ndio wenye matatizo, na inshallah nao wanaume nao watakuwa waadilifu Kwa sababu hawa wanaume na wao wameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam man kana mraatani, mwenye kuwa na wake wawili, famala ihdahuma, akabezi upande mmoja, jaa yauma alqiyama, atakuja siku ya kiyama, washiquhu maila, washiquhu mail, upande wake mmoja utakuwa umeinama. Hivyo watukufu wa Islam, sina cha kuongezea isipokuwa ninashishitiza tu, ninashishitiza kwamba wanaume wameambiwa Allah Allah fi nisai, Allah Allah wanawake. Hakika hawa wanawake nimekuachieni, hawa wanawake ni amana kwenu, hawa wanawake ni amana bwana. Kwa vile wanawake tuko wengi, kila mmoja ameruhusiwa kuoa wanawake wanne. Jamani, waowe wao wanawake, waolewe hao wanawake, waolewe hao wanawake, tena waolewe wanawake sana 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 sana, kwa sababu wanawake ni wadogo duniani, na pia waume wanakufa baharini kukaa na wajane, waume wanakufa vitani kukawa na wajane, wanaume vikitokea machimbo ya dhahabu wao ndo wanaoporomokewa. Kwa vile tusiwafanye hao waume ni sibiria zetu jamani. Na ukishakuoa mke mmoja ingeza hapo hapo, usikae mpaka akakuona kashumizi yake, usikae kuona kashumizi yake kabisa. Mimi nampongeza yeyote akioa mwezi mmoja aoe wa pili kama anao nafasi. Akichelewa atakufanya wewe ndo sibiria yake. Umefungua ile nini kamba ya sibiria yake, tena ataona mie huyu ndo maibwana tu, yeye na mimi, mimi na yeye. Hakuna hivyo. Hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwoa mmoja mwezi ule ule oa wa pili, usisubiri tu akakuzoea zoea. Oa wawili kama unao uwezo. Huna uwezo usije ukamuuzisha uji na vifuu, unashishitiza na umbea waache.
Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe atuwafikishe kufanya mema inshallah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atukataze kufanya mabaya, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe subira katika huo Ukewenza. Inshallah tuukubali kwa kifua mbele inshallah, kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka hapa inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.